Tunaendelea na taarifa nyingine ambapo familia moja ya Shanzu huko Mombasa inadaiwa kumpata binti yao aliyeibwa kwao nyumbani miaka 9 iliyopita.
Mtoto huyo Yasmin Mohammed aliibwa na majambazi akiwa na umri wa miezi 6 mnamo Machi mwaka 2009.
Baragumu limepigwa. Majirani wa Mahmud Burei Adhe mtaani Shanzu, Mombasa, wamekusanyika kutaka kujua kulikoni. Mtoto aliyeibwa miaka 9 iliyopita amepatikana mtaani Kizingitini huko Lamu. Msichana huyo Yasmin Mohammed amekuwa akiishi na mwanamke anayetambulika kama Mariam. Mnamo Machi mwaka 2009, genge la watu wanne lilivamia nyumba ya Burei na kufululiza hadi alikokuwa amelala mkewe Mariam Adhe na watoto wake watano.
Nilikuja kama saa 12:15 nyumbani, nikakuta watu wengi hapa nje, hapo kwetu sasa mahali tulikuwa tunaishi. Nikakuta watu wengi, nikashangaa, hii watu kuna nini leo hapo? Kuna mtu alifariki hapo. Nikaja kufika hapo nikasalamia wale walikuwa nje pale, nikauliza kuna shida gani hapo? Wakaniambia kuna kisange zilitokea hapo kwako usiku, kuna watu wameingia hapo ndani wakampiga bibi yako na watoto, wakachukua mtoto ule mdogo.
Wiki iliyopita mzee Burei alipokea simu kutoka kwa shemeji yake Mohamed Sheikh.
Nikapokea hiyo simu tukaongea, niliambiwa sasa kuna jamaa aliona mtoto wako wapi? Kizingitini Lamu, basi unapita mbele.
Kisha walifunga safari hadi Lamu.
Sikuamini kama ni yeye, lakini nasema tu wacha, Mungu ni mkubwa, wacha niende nikaangalie. Nikaenda nikaangalia. Sasa nilipoenda huu nikafuatana na huyu mpaka kule. Kufika pale, hata mimi sikupita pale kwa police station, nikatuma huyu na askari.
Jana mahakama ya Shanzu iliamua uchunguzi wa DNA ufanywe Jumatatu ili kuthibitisha kama Mahmud na Maimuna ni wazazi halisia wa mtoto. Mariam ambaye ni mshukiwa amesalia kizuizini hadi uchunguzi ukamilishwe. Doreen Majala, NTV.